Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Naam, tupo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na leo ni mwendelezo wa darasa zetu za Ramadhani. Na leo tunataka tusome kidogo Qur'ani na tujikumbushe kwenye Qur'ani mambo muhimu sana. Kwa hivyo inshallah tuwe pamoja. Allah tabaraka wa taala anasema baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Anasema Allah, alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna aljahim thumma latarawunnaha aynal yaqin thumma latusalunna yawma idhin anin na'im. Allah anasema alhakumu takathur, kumekushughulisheni nyinyi kutafuta kwingi, kumekushughulisheni nyinyi waja wangu kutafuta kwingi dunia, kutafuta maisha, kutafuta wingi wa mali, kutafuta mambo ya kidunia, kumekushughulisheni kwingi hata mkajisahau kuniabudu mimi, kunijua mimi Mola wenu, kumekushughulisheni. Basi kutakushughulisheni mpaka siku mtakapohudhuria makaburini ndo mtakumbuka. Hata zurtumul maqabir, hata siku mtakapoingia makaburini ndo mtanikumbuka mimi, mtanikumbuka mkiwa mmeshaingia makaburini. Aya hii inatoa funzo leo umma ulivyo, umma uko bize na dunia, dunia na umma, kiasi kwamba hata Allah watu washampuuza, sio kumsahau, washampuuza, wanamjua na kila siku wanamsikia, lakini washampuuza. Allah anasema mtaendelea kuwa bize na dunia mpaka siku mtakapozuru makaburini. Allah anasema sio hivyo, kalla kalla, si hivyo. Manake ndugu zangu, tuache kuwa bize sana na dunia, ndugu zangu, tuache kukeep busy mno na dunia, tuache kuona hii dunia ilivyo sasa. Hakuna siku hata moja itafika ukajihisi nimemaliza shida zangu. Anasema marehemu Sheikh Aboud Rogo, Allah amrahamu, anasema biashara mwaka huu itakufanya ukawa sehemu fulani, basi wewe utasema na mwaka ujao nataka niwe sehemu fulani zaidi, niwe zaidi, niwe zaidi, niwe zaidi. Lakini mwaka unaokuja ukifika ni kama mwaka jana, utasema mwaka huu niwe zaidi, niwe zaidi, niwe zaidi, lakini hakuna cha zaidi, hakuna cha zaidi ambacho utakipata zaidi ya hasara, hakuna cha zaidi. Haijawahi siku kufika ukakosa ya kufanya wewe mwanadamu. Tunapaswa kumcha Allah, tukumbuke kuna Mwenyezi Mungu. Ndio Allah anasema fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Ukipata faragha maana yake nini? Ukipata nafasi ya kuwa ushamaliza mambo yako, siku imefika, umefuta mambo yako, umetoka kazini, umemaliza ishu zako za kazi. Wewe ni bosi wa ofisi, wewe ni mfanyakazi wa ofisi, umetoka kwenye masuala yako ushamaliza, umetoka kwenye kazi, umecheza gaming, umefanyaje, umemaliza mambo yako. Fa idha faraghta fansab, ukipata faragha yako fanya juhudi. Juhudi gani hiyo? Wa ila rabbika fargha, ya kumtumikia Mola wako. Kafanya ambayo yanamfanya Mola wako afurahie, kafanya adhkari, kasome Qur'ani, kafanya ibada, soma, fikisha dini ya Allah, toa sadaka, dini ya Allah iendelee, wezesha waja wasio na uwezo, kafanye kazi ya Allah. Baada ya hapo usijisahau, tumche Allah, tumche Allah, tusijisahau na dunia hii, kwa sababu hii dunia tunapita. Haya ni mapito, kama vile kituo tu tunakipita hichi. Hatutoishi milele, hatutoishi milele. Wallahi tena nawaambieni, Kesho tu hapa utakuwa kama ulikuwa haupo. Kwa ndugu zangu, nahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu, dunia ina mambo mengi, lakini tusisahau kwamba kuna Allah ambaye lazima tumwabudu, ambaye lazima tumtumikie, kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa tusijisahau na hii dunia, kwa sababu tunapita ndugu zangu, hapa tunapita tu. Lakini vile vile wale ndugu zangu ambao tunaswali lakini swala zetu hatuzipi uzito wa aina yoyote. Allah ametukumbusha hapa, anasema wailun, I mean, ole wao wanaoswali, ole wao wanaoswali ambao wanaswali kwa kujionyesha, ambao wanapuuza swala zao, ambao wanazifanyia maskhara swala zao. Leo kuna mtu anafunga Ramadhani anaswali kwa sababu tu ni si nikaonekana na mimi nafunga afu si swali. Kuna mtu anafunga kwa sababu tu si nikaonekana mimi Muislamu afu sifungi. Ole wako, ole wetu. Allah anatupa onyo kwetu sisi. Tuache kufanya ibada kwa ria, tuache kufanya ibada kwa kutaka tuonekane na watu. Mimi nakwambia wallahi, tena ukifa hapa leo utakuwa peke yako kaburini, hautakuwa na jirani, hutakuwa na yeyote unayemuona wewe. Wewe swali tu kwa ajili ya kuonyesha followers wako kwamba una swali. Funga tu kwa ajili ya kuonyesha followers wako kwa unafunga. Usifikiri kwa Allah kuna entertainment. Allah hana entertainment. Allah anataka mtu afanye kitu kwa moyo wake, amuonyeshe Mola wake, amuonyeshe Allah, mimi nafanya Rabbi niangalie. Ukitaka kujitapa, jitape mbele ya Allah, mimi nafanya Rabbi niangalie. Yaani imeharamisha kufanya ibada kwa kuwaonyesha watu wengine kwamba unafanya ibada, mimi mcha Mungu nafanya ibada, ila Mola wako amekupa ruksa. Jitaka kujionyesha kwake yeye, jipendekeze kwake yeye kwamba Rabbi ona hapa na swali hapa, Rabbi ona hapa na kudhukuru Rabbi, Rabbi ona hapa nasoma Qur'ani Rabbi, Rabbi ona hapa nafikisha dini yako Rabbi, Rabbi ona hapa nasikiliza mawaidha Rabbi. Mola wako anataka akuone, jionyeshe kwake yeye. Sio haramu kufanya hivyo, sio haramu. Kwa hivyo tumche Allah ndugu zangu. Dunia hii hayakuwa maisha ya hii dunia ila ni mchezo. Ni kama vile Allah anapiga mfano, anasema hayakuwa maisha ya dunia ila ni kama vile bua la lile mti wa muhindi. Mnajua mti wa muhindi ni mti ambao ni dhaifu sana. Kwa hivyo dunia hii ni sehemu ya mchezo tu. Haya tunayaona magari, magorofa, majengo, manini, ni sehemu ya istizai. Allah anatufanyia sisi kama mtihani. Ndio anasema katika Suratul Kahfi, hakika sisi tutavifanya vilivyoko juu ya ardhi kuwa kama havikuwahi kuwa. Tumeviweka sisi vya kwenye ardhi kwa lengo la kuwatahini waja wetu, lakini sisi tutavifanya vilivyoko juu ya ardhi kama vile ardhi iliyopigwa na ukame, yani kama havikuwepo. Tumewekewa haya ya dunia kwa ajili ya kupimwa nani katika sisi atakuwa anafanya hivyo vitu, lakini hatomsahau Mola wake. Kwa kitendo cha kuwa busy na hivyo vitu kuliko Mola wako ni ishara ya kufeli mtihani. Allah tusimamie, Allah tuongoze. Hii ni darasa moja hapo katika darasa za Ramadhani. Inshallah tutaendelea zaidi kukumbushana kwa zile zitakazokuwa zikija inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sina la ziada. Tuendelee kufuatilia Ustadh Zaid channel kwa ajili ya faida zaidi.